Well, hope unaendelea poa kabisa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia na kutusupport. Lakini kukaribisha basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ikiwa lengo kubwa ni kuhakikisha unapata full story ambayo hivyo yani yanatokea ama yanakuwa yametrend kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufahamisha pia yale yote ambayo yanakuwa yametrend ama kuzungumzwa sana sana sana. Sasa issue ni nyingi sana, trending issue ni nyingi sana, ila nao nimekusogezea story fulani hivi amazing. Yeah. Guess what? Unajua kuna kapicha fulani hivi ka Diamond yeye mwenyewe alikaposti kwenye Instagram page yake. Kapicha fulani hivi kanavutia amazing. Unajua sasa hiyo picha imezua gumzo, watu wanakuwa wanaichukua, wanaiposti kwenye nanilia zao, kwenye peji zao, na watu wanakuwa wanazungumzia vile ambavyo wanazungumzia wao kutokana na muonekano fulani hivi. Wengine wanaisifu kwamba Diamond amependeza na muonekano ule wa kichwani, kwa sababu kama unavyojua Diamond alikuwa anasokota sokota virasta fulani hivi, lakini sasa hivi amekata kawaida tu kama official, unajua kiofficial zaidi na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, hiyo picha miongoni mwa watu ambao walioiposti ni Juma Lokole. Bana, aliposti hiyo picha Juma Lokole na yeye kwenye page yake ya Instagram. Then akaandika pale kijana mpole, afu akaweka na kiemoji kama cha kofia ya King. Sasa kwenye hiyo yake yeye, hiyo ya caption yake ile ya kijana mpole ndio iliyozua gumzo kwa wale watu ambao wanamfahamu zaidi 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 huyu Diamond Platnumz kuliko hata wanavyofahamu wengine, na hawa ni wale ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano naye. Wema Sepetu amecomment hapa kitu fulani hivi kwamba kwa huo upole huo bana, yeye aridhiwi kabisa. Sasa kitu kingine ambacho nimekusogezea vile vile na hata kwa upande wake Amber Lulu ambaye ni mwanamuziki wa hapa hapa Bongo, ambaye ni rafiki kipenzi sana wa Queen Darling, hao watu wana urafiki fulani hivi, na yeye ameichukua hiyo hiyo picha akaiposti kwenye akaunti yake na kumsifia na kumpa maneno kede kede kwamba eti anamtamani. Sasa hii ni design fulani hivi kama Amber Lulu anamtongoza Diamond, na ukizingatia yuko single. Anyway, ngoja kwanza nikupitishe kwenye hii post ya Juma Lokole na hii comment ya Wema Sepetu. Bana, kaa mwanzo mpaka mwisho na mimi, lakini vile vile nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Kwa habari nyingine zaidi utazipata baada ya kusubscribe hii channel. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, utakutana na neno la subscribe, then kwa mbele yake utakutana na alama ya kengele ama kwa lugha ya kigeni notification bell, pia utaibofya. Sasa baada ya hii post ya Juma Lokole na kuandika pale kwenye caption kijana mpole, yani huyo kijana mpole mwenyewe ndo Diamond. Diamond Platnumz na yeye akacomment akasema na yuko single. Yani huyo kijana mpole huyo Diamond yuko single kabisa. Na kama unavyojua ni kweli, Diamond ni muda sasa tangu aachane na Tanasha na hatujawahi kuona anazungumziwa kuwa na mahusiano mengine, japokuwa watu wanahisi tu kwamba yuko na Diamond yuko na Wema Sepetu, wengine mpaka sasa hivi wanasema oh, amerudiana na Zari kutokana na ukaribu fulani hivi uliopo kwenye hiyo familia na vitu vingine kama hivyo. Sasa Wema Sepetu na yeye akacomment akasema kwa upole na akataa, akaika viemoji vya kucheka, yani kwamba kwa upole huo upole aliosema Juma Lokole kwamba huyu Diamond ni mpole, Wema akakataa. Yani kwamba kwa kuwa yeye ameshawahi kuishi naye miaka na miaka, anamfahamu fika kuliko watu wengine wanavyomfahamu, kwamba kwa habari ya upole Diamond hana. Sasa sijajua kazungumziaje kwa habari ya upole huu, yeye kauchukulia kwa namna gani, kwamba sijui ni muongeaji sana au ni mtundu sana na utundu wake sijui ni wa wapi, sielewi ni kwa nini amesema hivi. Yeye mwenyewe labda alikuwa na maana yake, ila amezungumza kifani, just fun, yani ni kwa furaha tu, yani kwamba sio kwamba amemind ya kusema kwa upole na kataa, ama akaweka vimoji pale, ameweka na vimoji vya kucheka, yani ni kwamba ile amezungumzia kama kiushikaji fulani hivi, kama kiutani fulani, japokuwa inaweza ikawa na ukweli ndani yake, kwa sababu unapomzungumzia Wema Sepetu na Diamond ni watu ambao wanafahamiana vizuri na kila mtu ana historia kubwa kabisa na mwenzake. Hata leo akisema mtu Diamond akae pamuelezee Wema Sepetu, ataongea we, na hata Wema akikaa muelezee Diamond, ye mwenyewe ana maumivu yake kupitia Diamond. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiki kitu alichokisema huenda ni kweli, huyu sio mpole, huenda alishawahi kukutana na uchachari chachari wake fulani wa Diamond fulani hivi kwenye maisha yake Wema na vitu vingine kama hivyo. Hii yote ni kutokana na hiyo picha ambayo imepostiwa. Huyu akasema kijana mpole, Diamond mwenyewe akasema na yuko single kabisa. Ehe.
Lakini Wema akasema kwa upole yeye anafanya nini? Anakataa. Yaani ni kwamba huenda anamjua zaidi kwamba Diamond sio mtu mpole. Na ni kweli jinsi unavyomuona Diamond mbali na mziki wake, kwa maisha ya kawaida tunamuona ni mtu fulani ambaye ni mchangamfu. Unaona kabisa ni mtu fulani ambaye ni wa utani tani sana, ni mtu fulani ambaye anapenda furaha muda wote, sio mpole kihivi. Yaani ukikaa naye hivi hauwezi ukaboreka. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye anapenda story, ni mtu ambaye anapenda kuzungumza, ni mtu ambaye anapenda kufanya vitu vingi vingi. Kwa huenda ndo kitu ambacho amekimaanisha Wema na kwamba yeye anamfahamu zaidi. Turudi kwa Amber Lulu, na yeye kaposti picha hiyo hiyo, lakini akamsifia jamaa kindaki kindaki, yaani kamsifia ile noma mpaka tunajiona anasema jamani, we Ambaruti, we I mean not Ambaruti, we Amber Lulu wewe, inakuwaje sasa unamsifia kijana wa watu huyo, baba wa watoto wanne, inakuwaje? Unamtaka na wewe uzalishwe ukalishwe huko, je, unaweza kulea wewe au ni vipi? Kwa sababu una historia hiyo ya kwamba Diamond watu wote ambao wana date nao wote wanapewa kibendu, wanazaa, wanakaa nao kidogo, then hivyo yani unapambana na hali yako na mtoto wako na watoto wako. Ndio historia ya Diamond katika mahusiano yake. Sasa ndio watu wanamwambia Amber Lulu, kweli unaweza kulea wewe? Tunavyokujua msharishari, unaweza kuishi na kaka tu Diamond wewe. Sasa alivyoposti hii picha, Amber Lulu akaandika kwamba jamani, huyu kaka ninamtamani, mtume roho yangu mimi. Kwa nini nimekuwa na tamaa kiasi hiki jamani? Diamond Platnumz, nifikirie na tamaa yangu. Sijajua kama kaongea serious ama ni utani, lakini huenda ni kweli kabisa ameongea ki serious, unajua. Anza kwa upande mwingine unaweza kuona kama ni utani kwa sababu amemalizia pale na vi-emoji vya kucheka kwamba anamtamani huyu kaka, mtume roho yake jamani. Akajiuliza kwa nini anakuwa na tamaa kiasi hiki, anampenda huyu baba, anampenda huyu kaka, kwa nini hiyo roho kwake? Akafa akamwambia Diamond amfikirie na tamaa yake kwamba yeye amemtamani sio kumpenda. Yaani ni kwamba unajua kuna tofauti kati ya kupendwa na kutamaniwa. Unajua, alafu kuna tofauti kati ya kupendwa na kutakwa. Kwa hiyo hapa huyu amemtamani, anatamani hivi awe naye, sio kumpenda kwamba huenda hana vitu, yaani hampendi, ila tu ile anatamani tamani tu one day awe nawe na vile nawe naye, I mean, na muonekano wake jinsi ulivyo. Maana hapo alipiga picha yake inaonyesha kabisa kwamba yupo kifua wazi, zile six pack zote zinaonekana, zile kifua, yani unajua kila kitu yani kipo wazi kabisa, yani unaona kabisa yani da kwa wale ambao ni wadhaifu wanakuwa yani hawaelewi elewi, ndio kama Amber Lulu hapa naye ameonekana kutamani baada ya kuiona hii picha. Sasa kwenye comment hapa Queen Darleen ambaye ni shosti mkubwa wa Amber Lulu katika jamani jamani mi simo. Yeah. Bana, comment nyingine watu wakawa wanamwambia wewe Amber Lulu, wewe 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 Amber Lulu, hebu funga mdomo wako. Unajua kabisa Diamond ni mtu aina gani. Alafu leo tena unasema unamtamani. Jamani Amber Lulu wewe, mbona hivyo? Unajua? Aha, huyo official naye akamwambia kwa nini lakini? Yeah. Huyu mwingine akamwambia unaweza kulea peke yako. Hii ni kwa sababu Diamond kama nilivyosema awali ni mtu ambaye tayari kashazalisha wanawake wangapi? Watatu eh? Yes, watatu ambao mmoja amemzalia watoto wawili, kuna huyu Tanasha, yes, ni wanawake watatu kwa watoto wanne. Unaona kabisa kwamba sasa hivi hakai nao, wazazi wanapambana na watoto wao, ni mama zao wanapambana na watoto zao. Ndio maana huyo akamwambia unaweza kulea peke yako, akaeka na vimoja kama vya kukimbia hivi. Huyo akamwambia punguza shobo, mwingine anasema yes, akamwambia punguza shobo, lakini comment nyingine pia hapa, nyingine zipo za kutisha tisha, hata hazifai kusomwa. Ila ndio hivyo bana, watu wameitamani hii picha ya Diamond Platnumz kutokana na muonekano huo mpya alioonekana nao. Wema Sepetu kabisa akasema anakataa kabisa kwamba Diamond ni mpole. Yaani ni kwamba hajazungumzia kwa habari ya usingo, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond alisema na yuko single baada ya Juma Lokole kusema mpole mwenyewe. Lakini huyu huku Diamond akasema na yuko single. Yeye sasa Wema Sepetu hakutaka ku comment chochote kuhusu single ya Diamond, ila tu kwenye upole hapo ndo kakataa. Sasa leo anakataa kwa style gani? Huenda anamjua vizuri zaidi kwa sababu ni watu ambao wameshaishi pamoja kwa muda mrefu, kwa hiyo wanajua zile ups and down, anamjua huyu ana tabia hii na wanajuana wenyewe. Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba wenyewe wanasema. Anyway, mtazamo wako ni upi? Wewe unahisi kwamba Diamond ni mpole kama ilivyosemwa hapo na Juma Lokole, ama upo kwa upande wa Wema Sepetu kwamba Diamond kwa upole anakataa kwamba na yeye unahisi Diamond sio mpole? Lakini kwa upande mwingine wa Amber Lulu, je, unahisi hii ni sawa kumtamani Diamond Platnumz? Sijui kwako ni ipi, ila utadrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii habari, na kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia hii channel yako ya Hot Chamber. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.